Huu tunaishi kwenye ufalme wa Samia. Amina. Wa rais wetu. Lakini Mungu ana ufalme wake. Ufalme wa Biden kule Amerika. Mungu ana ufalme wake ambapo kule ukiingia ni zaidi mara elfu, maelfu maelfu ya kukimbilia kwenda Amerika. Leo watu wanataka sana kwenda Amerika, lakini Amerika hamna kitu. Ng'ang'ana sana uende mbinguni. Kule utakuwa na kilio, utakuwa na majuto, ni milele na milele. Maisha ya hapa yanaisha. Mpaka sasa kuna miaka mzee ana miaka 70 na kitu na mbili. Katika miaka 80 aliyopewa na Mungu amebakisha miaka 8 tu, kama ataimaliza. Amina. Asilimia zote hizo karibu 91 na 2 amekuja kuitwa uzeeni, amebakisha asilimia 8. Inabidi atumike kwa nguvu zake zote. Asilimia nyingi ametumia duniani kuhangaika na maisha na maisha na maisha yakamhangaisha. Amina. Wewe kama una miaka 40 na miaka 60, umebaki asilimia chache. Unit zako zinaisha kama za kwenye umeme. Kadri unavyozunguka zinaisha. Siku utazimika ghafla. Umeme paa, hamna nini? Giza. Kwa nini leo usiamue kuja kwa Yesu? Mpe maisha yako uingie mbinguni. Unapofanya dhambi, unapoiba, unapozini, unapotukana, unapoweka wigi, mikorogo, unapoweka maeleni kwenye masikio yako, unamkosea Mungu. Amina. Unapobadilisha ngozi yako unamkosea Mungu. Unapoweka makeup, Mungu amekuumba hivyo. Hivyo vitu umevitoa wapi? Sio malighafi ya Mungu hiyo. Cha Mungu alichosema Mungu unacho. Nywele za Mungu zipo. Kila kitu cha Mungu kipo. Amekuzaa, umetoka tumboni bila kutoga masikio. Aliyekutoga masikio unamjua. Ni kweli? Aliyekutoga masikio unamjua. Eleni unaenda kununua kwa mikono yako kwa fedha nyingi sana. Mungu anataka tukae kama alivyotuumba. Jeshi la wanaume ni kubwa sana litaenda mbinguni kwa sababu wengi wakiokoka hawana makorokoro haya. Amen. Masikio yako vile vile, macho yako vile vile, hawana shughuli yoyote. Lakini wanawake tuna shida kubwa sana. Pale unapopata ile na mafanikio ukaolewa, ndio utaenda kutoboa masikio. Pua eleni utaweka pua mbili, sikio utaweka eleni 7, kwenye kitovu utaweka eleni. Kila mahali unahangaisha. Kilichokuhangaisha ni nini? Sasa tukitaka kwenda mbinguni tuache dhambi kabisa. Kwenye masikio ni rahisi kuacha dhambi, unazitubu kabisa kwa kumaanisha kuacha dhambi. Uko tayari? Weka mikono yako juu mbele za Mungu. Sema maneno haya: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Weka juu kabisa mbele za Bwana. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Naomba unisamehe.
Naomba unisamehe.
Nipe maisha mengine.
Nipe maisha mengine.
Sitaki dhambi tena.
Sitaki dhambi tena.
Nataka nikutumikie.
Nataka nikutumikie.
Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Nahitaji mbingu.
Nahitaji mbingu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Amen. Haya, unajifahamu mgonjwa, nisogelee hapa nikuombee, muda wetu umeisha. Sogea mbele nikuombee, leta wagonjwa. Sogea hapa. Sogea hapa nikuwekee mikono upone. Nikuwekee mikono upone. Kama kuna wagonjwa hapa. Sogea hapa. Sogea hapa kama kuna wagonjwa hapa. Sogea. Panga mstari. Panga mstari hapo. Sasa hivi naenda kukuombea.
Sasa hivi naenda kukuombea. Baada tu ya maombi unafanya ambalo huwezi kufanya, ambalo hukuweza kufanya kabla. Unainamisha mgongo wako, unainamisha kichwa chako, unainamisha masikio yako. Amini, unaangalia masikio yako kama yakoje, unamsemesha mtu ambaye masikio yake mabovu. Sasa hivi unaenda kupokea muujiza wako. Sasa hivi unaenda kupokea muujiza wako kwa jina la Yesu wa Nazareti. Unaenda kufunguliwa. Weka mkono kwa kichwa. Weka mkono kwa kichwa. Ninaomba maneno mafupi tu na Yesu anaenda kufanya kazi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante malaika wa uponyaji kwa kusimama juu ya watu hao. Unajua maumivu ya wanawake hao na wanaume. Mungu wewe uliotuumba, tumerudi kwako tena kuhitaji uponyaji. Bariki mwanamke anayenisikia, anayeniona. Bariki mwanaume. Malaika wa Bwana walete uzima, hana nguvu za kiume zirudi. Mapepo ndani ya watu hawa yahame.
Amen.
Majini yahame.
Amen.
Toka magonjwa.
Toka.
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 Toka mapepo.
Toka.
Toka mapepo.
Toka.
Toka mapepo.
Toka.
Toka mapepo.
Toka.
Achia watu hao.
Achia.
Achia watu hao.
Achia.
Achia watu hao.
Achia.
Achia watu hao.
Achia.
Toka majini.
Toka.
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 Achia watu hao.
Achia.
Achia watu hao.
Achia.
Achia watu hao.
Achia.
Kwa jina la Yesu.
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 Achia.
Toka ndani ya watu hao.
Toka.
Toka ndani ya watu hao. Toka ndani ya watu hao.
Toka.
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 Toka magonjwa.
Toka.
Toka majini.
Toka.
Toka mapepo.
Toka.
Toka majini.
Toka.
Toka majini.
Toka.
Achia watu hao.
Achia.
Achia watu hao.
Achia.
Achia watu hao.
Achia.
Kwa jina la Yesu.
Achia.
Toka majini.
Toka.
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 Haya. Toka majini. Sogeze mbele hapo, sogeze mbele huko. Toka majini.
Toka.
Toka majini.
Toka.
Toka mapepo.
Toka.
Toka uchawi.
Toka.
Toka uchawi.
Toka.
Toka uchawi.
Toka.
Wachawi wa chama.
Hama.
Ama ndani ya watu hao.
Hama.
Ama ndani ya watu hao.
Hama.
Ama ndani ya watu hao.
Hama.
Kwa jina la Yesu.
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 Hama.
Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Choma.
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 Choma. Choma.
Choma. Choma. Choma. Wachomwe. Chome. Choma. Choma wachawi. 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 Amen.
Haya, nyanyuka tayari dada. Yesu amekupa uzima. Nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka kwa miguu yako, nyanyuka. Nyanyuka, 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 nyanyuka. Na wewe fanya zoezi, ruka ruka namna hii. Jikague, ruka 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 ruka. Inama kama una mgongo inamisha mgongo wako. Kama una mgongo inamisha. Fanya zoezi, fanya zoezi. Ruka ruka namna hii, ruka ruka namna hii, ruka ruka namna hii. Ruka ruka namna hii, ruka ruka namna hii, ruka ruka namna hii. Fanya zoezi, fanya zoezi, fanya zoezi, fanya zoezi. Fanya zoezi, fanya zoezi, fanya zoezi. Fanya zoezi, fanya zoezi, fanya zoezi. Ruka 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 namna hii, ruka ruka namna hii, ruka ruka namna hii. Aha, jitahidi, inama inuka. Inama inuka. Aha, inama inuka. Ndio, njoo hapa kijana. Tatizo lako lilikuwa nini? Tatizo lako ni kichwa. Na kwa kitambo. Baada ya maombezi ni afadhali. Mama. Hii ndio na kwa muda mrefu. Sio kae. Niambie, ulikuwa na tatizo gani? Simama. Aha. Bibi, wewe ulikuwa na tatizo gani? Niambie, ulikuwa na tatizo gani wewe? Aha, waji. Niambie tata yake. Niambie, ulikuja na tatizo gani? Baada ya maombezi na kufanya zoezi nini kimetokea? Tayari njoo mbele hapo. Umeshapokea muujiza wako. Wewe mambo ulikuwa unasumbuliwa na nini? Fanya hivi. Fanya hivi. Nimetoa machozi au uone uko vizuri? Baada ya maombezi yako unaona nini? Unaona linafunguka sasa. Aha, wewe ulikuwa unasumbuliwa na nini? Mikono na miguu. Baada ya maombezi nini kimetokea? Sogea mbele huku, njoo mbele hapo. Jamani, Yesu ameshafanya kazi, ameshaponya watu kipekee katika jina la Yesu. Amina. Haya, hebu simamisha hawa. Hebu simama kwa miguu yako wewe. Wewe. Simama. Simama. Mshike simama. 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 Haya. Irene, simama, hebu nendeni mkapeleka wakaketi kule. Peleke, nendeni mketi kule, nendeni mketi kule. Nendeni mketi tusikie shuhuda ambazo ziko hapo. Aha. Nendeni mketi pale, nendeni mketi pale. Tuketi wote. Ndio. Tuanze kusikia hapa. Ndachi hii sasa. Wewe simama tu, simama. Mic iko wapi? Simama. Haya. Hapo hapo tupate sawa. Au sasa. Kama inatembea. Niambie dada, jina lako nani? Jina lako nani?
Mariamu Donato,
Mariam Donata. Unakaa wapi?
nakaa
Maguge.
Matuli.
Matuli, ulikuwa na tatizo gani?
Nilikuwa na tatizo la miguu na mikono kuanzia nimeteseka kuanzia mwezi uliopita, nilikuwa siwezi hata kushika, hata kupika, hata kushindwa kula, nilikuwa
Kwa muda gani umeteseka? Baada ya maombezi nini kimetokea?
naona mikono iko safi na miguu inakubali.
Makofi na vigelegele. Yesu akupe uzima, utunze kabisa. Mapepo na majini yashindwe katika jina la Yesu. Nenda na uzima wako. Jina lako nani?
Nangu William hapa hapa Ndachi.
Unatokea wapi William? Hapa hapa Ndachi. Tatizo lako lilikuwa nini?
Tatizo yani kiuno kinauma na mgongo unauma sana, alafu inakuja kifua.
Kwa muda gani umeteseka? Kwa muda gani umeteseka?
Sasa hivi najisikia yani
Kwa umeteseka kwa muda gani?
kwa muda wa miaka 2
Miaka miwili. Baada ya maombezi na kufanya zoezi nini kimetokea?
naona kama nafuu.
Unaona nafuu, unaweza kufanya zoezi. Hebu inama tuone. Huyo, nyanyuka. Huyo, twende. Huyo, twende. Huyo, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Aha, leta ripoti. Ndio, asante sana. Unajisikia?
Najisikia nafuu.
Shwari kabisa. Piga makofi na vigelegele. Bwana akuponye kabisa maumivu ya kome kwako katika jina la Yesu. Nenda na uzima wako. Nenda na uzima wako. Usikose kuja mahali hapa kwenye ibada. Jina lako nani?
Rehema Ndachi.
Rehema kutoka wapi? Ndachi. Tatizo lako nini Rehema?
Miguu ilikuwa inakufa ganzi.
Eh?
Miguu ilikuwa inakufa ganzi.
Miguu inakufa ganzi. Kwa muda gani umekuwa na mateso haya?
Miezi 3.
Miezi mitatu. Baada ya maombezi nini kimetokea?
Sasa hivi nasikia vizuri.
Unajisikia vizuri. Bwana akupe uzima huu uwe wa kwako kabisa katika jina la Yesu.
Nenda na uzima wako. Nenda na makofi na vigelegele. Jina lako nani?
Jonas.
Jonas, ulikuwa na gani Jonas?
Kwa kichwa kinasumbua na kifua kilikuwa kinasumbua kama mwaka mmoja hivi.
Kwa muda gani sasa? Mwaka mmoja. Baada ya maombezi nini kimetokea Jonas?
Nashukuru Mungu asaidia. Nasikia vizuri, nashukuru.
Kila kitu kimepotea tayari. Uko shwari. Uko shwari.
Niko fresh.
Makofi na vigelegele. Bwana akupe uzima wa kwako, mapepo na majini yashindwe katika jina la Yesu. Jina lako nani anayefuata?
Zebedaya.
Nani?
Zebedaya Mesha.
Zebedayo, unakaa unatokea wapi?
Tokea hapa Ndachi.
Ndachi. Tatizo lako lilikuwa nini Zebedayo?
Nasumbuliwa na kichwa.
Kichwa. Kinakuwaje kichwa?
Kichwa kinakuwa kizito, muda mwingine kinagonga sana.
Kinagonga sana. Baada ya maombezi nini umeona?
Najisikia vizuri.
Sikia vizuri. Bwana Yesu akupe uzima kabisa wewe kwako, mapepo na majini ya ame, uwe mzima katika jina la Yesu. Makofi na vigelegele. Tuketi. Tuketi. Naam, tusikilizane sasa. Usikose ibada mahali hapa. Shuhuda nyingine tutatoa wakati mwingine. Usikose ibada. Baada ya maombezi haya Mungu amejibu kabisa kwa kila mmoja, amepona tusiyoomba, umeyapokea katika jina la Yesu. Usikose ibada. Ibada zetu mtumishi hapa ni lini na lini? Chukua mic.
Ibada zetu ni Jumapili, tunaanza saa 2 kamili maombi mpaka mchana. Tuna Jumatano saa 10 na pia tuna Ijumaa saa 10. Kwa hiyo karibu sana katika ibada zetu.
Usikose mahali hapa kila Jumatano, Ijumaa na Jumapili. Njoo uombewe, njoo endelee kutunzwa na kufundishwa neno ili muujiza wako uwe wa kwako. Ukiombewa tu kaondoka moja kwa moja hivi, mapepo wachawi naona watakuroga tena. Lakini ukiendelea kuja nyumbani kwa Bwana ni sehemu ya makimbilio. Mungu atakufunika kwa damu yake katika jina la Yesu. Amen. Weka kabla ya kuombea juu ya unataka mtoto, unataka chumba, unataka mafanikio kikazi, ni wakati wa kumtolea Bwana sadaka. Tusimame wote, tunatoa sadaka. Chombo kiwekwe hapo mbele. Mungu akuguse kwenye kazi za mikono yako, akubariki kwa sadaka yako. Kama Ibrahim, ni wakati wa kutoa sadaka. Tuombe. Bwana Yesu, bariki yeye anayenyosha mkono wake kwa sadaka, hata anapotoa zaka au dhabihu za kushukuru, bariki katika jina la Yesu. Haya.